Wafuasi wa Raphael Tuju walikusanyika katika hoteli moja hapa jijini Nairobi ili kumpokea wakati wa tangazo hilo maalum. Tuju aliyewahi kuhudumu kama mbunge wa Rarieda sasa anataka kuwahudumia Wakenya wote kama rais wa jamhuri. Tuju alisema kwamba vijana wamehadaiwa kila kukicha kwamba hali yao ya maisha itaimarishwa na kusahauliwa punde tu viongozi wanaposhika hatamu.
I understand the predicament faced by these young people. I understand the predicament of a young and jobless man or woman who, without well-connected relatives to help them find a job, have no hope. I was that young man once.
Na kuhusu siasa za ukabila,
My tribe is Kenyan. By stepping aside, stepping down now, I avoid any possibility of conflict of interest that may be caused by serving the presidency while engaging in a political campaign. I would now like to announce that I'm offering my candidacy for the office of the President of the Republic of Kenya. Thank you. Thank you.
Tuju sasa ni wa 11 katika orodha ya wagombeaji wa kiti cha urais, wengine wakiwa ni Eugene Wamalwa, Martha Karua, Mutava Musyimi, mfanyabiashara wa Moyale Jaffa Isaac, Peter Kenneth, makamu wa rais Kalonzo Musyoka. Mwingine anayetarajiwa kutangaza rasmi ni katibu katika wizara ya elimu Profesa James Ole Kiyiapi. Uhuru Kenyatta akijaribu kwa mara ya pili, Raila Odinga akijitosa ulingoni kwa mara ya tatu, naye William Ruto akikiasi chama cha ODM na kutangaza nia ya kuiongoza Kenya vile vile. Tuju alivikosoa vyombo vya habari kwa kile alichokitaja kuwa kueleweka vibaya kwamba anajipima nguvu na waziri mkuu Raila Odinga kutoka mkoani Nyanza, akisema kwamba ni haki yake kama Mkenya yeyote yule kuwania nafasi ya uongozi nchini. Aidha alisema kwamba anafanya mazungumzo na vyama viwili vya kisiasa kwa nia ya kupata ufadhili wa kuwania kiti hicho. Frank Otieno, KTN leo Jumapili.